Tamasha hilo limehudhuriwa na waimbaji kutoka kwaya tofauti, likiwa na ujumbe wa kuhamasisha umoja, maandalizi ya kiroho na ubora wa uimbaji wa Injili. Wakizungumza katika tamasha hilo, baadhi ya wataalamu wa muziki walioshiriki tukio hilo wameeleza namna kwaya za Kiadventista zinavyopaswa kuimba.
Tuna muziki wa Kiadventista. Ulimwengu wa sasa umejaa na miziki ya aina mbalimbali. Kama nilivyowaambia, muziki ni sanaa. Muziki ni sana mchoraji. Sio kila wimbo utakaofaa kuimbwa kwenye ibada. Tunahitaji kujifunza kuimba nyimbo ambazo zinamtukuza nani? Mungu.
Na wataalamu wa muziki wanasema ukienda kupata degree ya muziki unahitaji kwenda kwenye maporomoko ya maji ya Kiria uandike hiyo noti gani, na wewe unakuwa profesa wa muziki. Sisi tumejifunza kidogo muziki kwa sehemu ndogo, na hapa tunajaji kwa kiwango chetu cha tulipofikia, na hapa ndipo ambacho tunakifanya kwamba kiwe uniform kwa waimbaji wote, tusiwe na uimbaji wa mlima leli wakati wimbo ni wa kitabuni na una noti.
Washiriki kutoka kwaya mbalimbali pia wameeleza furaha yao kushiriki katika tukio hilo.
Yanatusaidia sana kwa sababu moja, tunajifunza kwa mfano wimbo mkuu tumeshapitia, tukifika kwenye makambi inakuwa ni rahisi sisi waimbaji. Kwa hiyo tunakuwa tunaimba kwa uzoefu zaidi kuliko tusingepitia kwa mfano kama kongamano la siku ya leo. Turahisishia pia kwenye makambi kwaya zetu kuwa imara zaidi na zaidi.
Tukio la leo nimejifunza kitu na nimelipenda kwa sababu limetufanya tuwe wamoja na pia limetufanya tuwe na mshikamano sisi kama kwaya.
Kwa kweli binafsi nimebarikiwa kwanza, nimebarikiwa sana sababu kama sehemu ya viongozi wa mtaa unapofanya maandalizi kwa ajili ya kongamano na ukakuta kuna mwitikio kama wa leo, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Kwa upande wake, mratibu wa tamasha hilo Samson Mnyagani amesema ni matarajio kupitia tamasha hilo kuona kwaya zinakuwa bora zaidi na huduma yenye kugusa mioyo ya waumini na jamii kwa ujumla, hasa katika sikukuu kama makambi na hata ibada.
Tukio hili limekuwa na maana kubwa, limekuwa na maana nyingi, lakini moja ikiwa tukio la leo tuliandaa maalum kabisa kwa ajili ya kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumshukuru Mungu na kumwabudu Mungu. Kwaya mbalimbali zimeitikia vizuri na huduma imekwenda vizuri. Kila mtu na kila kwaya imehudumu kwa maandalizi yake mazuri. Pia tumekuwa na maandalizi ya makambi mbele yetu ambayo yatakwenda kuanza muda sio mrefu. Kumbuka kongamano hili tumeliandaa kwa mitaa miwili, mtaa wa Mlimaleli na mtaa wa Mbalizi, ambao sisi sote tutakuwa tukienda kuanza makambi kwa wakati mmoja, na kwaya hizi ndizo ambazo zitaenda kutoa huduma katika makambi haya. Iwe darasa au kujifunza vizuri kabisa kwa kwaya zetu kuimarika, kujifunza kutoka kwa kwaya nyingine, kuziunganisha kwa pamoja ili kila kwaya ijifunze kitu na kuendelea kuwa bora zaidi na kuendelea kuhudumu kwenye sehemu mbalimbali, ikiwa ni pamoja kwenye injili kwa ujumla wake, kuhudumu katika makambi, kuhudumu kwenye matukio mbalimbali ambayo yanakuwa ni ya kumtukuza Mungu.
Ikumbuka kuwa mkutano huu au kongamano hili limezikutanisha kwaya 8 kutoka mitaa miwili ya hapa bonde la Mbalizi. Mimi ni Samuel Mpogole wa Hope Channel Tanzania.